Tunaendelea na maandalizi yetu ya session ya utimamu wa mwili. Tunafanya hivi ili kulinda fitness ambayo ipo kwenye kikosi na kujaribu kuona kama tunaweza tuka improve sehemu hiyo, tukiamini kwamba tunaenda kukutana kwenye hii playoff ya pili tunaenda kukutana na timu ambazo zina utimamu wa mwili mzuri kuliko hata hili daraja tulilopo. Sababu tunaenda kucheza na timu ya Premier League. Kwa hiyo lazima na sisi pia tujiimarishe katika kila maeneo. Eneo la kwanza hili hapa la utimamu wa mwili, at least tunashukuru uongozi wetu kwa kusupport programu zetu. Na leo tunafanya hivi, kisha tunakuwa tunaingia uwanjani, tunaingia na darasani. Hii yote ni kuona namna ambavyo kwa vyovyote vile tunaweza tukafanya vizuri ili kuipata nafasi ya kushinda kwenye mechi yetu. Kwa hiyo maandalizi nafikiri kama ambavyo unavyotizama kwamba wachezaji wanaitikia, wanafurahia programu ambazo tuko nazo na wanazitekeleza wenyewe. Kwa naamini baada ya muda tutakuwa tumeendelea kujizatiti kuona namna ambavyo tukisubiri mshindwa kati ya hizo timu mbili ambaye atakayeweza kuja, lakini tuwe katika kiwango ambacho ni kizuri linapokuja swala la fitness, linapokuja swala la kimbinu, linapokuja swala la kisaikolojia, basi tuwe vizuri. Kwa hiyo kama hivyo ulivyotazama hivi, na nafikiri tutaendelea kujiimarisha zaidi hapa. Ni ngumu kwa maana kwamba ni timu zenye madaraja mawili tofauti, daraja la juu kabisa bora Tanzania na daraja linalofuata kwa maana ya daraja la kwanza. Kwa hiyo kwa Biashara ni ngumu, na ndio maana hata maandalizi yake lazima tujiandae kwenye ugumu. Lakini ugumu upo kwa ajili ya watu kushinda, kwa sababu wenzetu wameshatangulia kufanya hivyo, Mashujaa wameshatangulia kutuonyesha njia, Mbao walitangulia kufanya hivyo, EF vile vile walitangulia kufanya hivyo. Kwa hiyo sio kitu ambacho ni kigeni kwetu sisi na sio kitu ambacho ni kigeni kwa daraja hili. Inawezekana, lakini mpaka uwe na maandalizi ambayo yanakufanya uamini kwamba kuna lakini.